Tunashukuru kwa nafasi nzuri ambayo Bwana ametupatia mchana wa leo. Kwa pekee kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu na mbele yenu watakatifu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kusimama mbele yenu, ambaye ameniita nami Bwana nikaitika, na sasa natumika mbele zenu. Hivyo ni chombo ambacho Bwana amekiteua, na sasa niko tayari kukuletea yale yote ambayo Bwana ameyakusudia mbele yetu. Asante mchungaji kiongozi, asante mama mchungaji, asante wazee wa kanisa, mzee kiongozi na wachungaji wenzangu wote, asanteni, mmeniombea. Mungu apewe sifa. Jina limekwisha kutamkwa, ni mchungaji nani anasimama. Sasa ni budi tuingie katika maneno ya Mungu. Hapa ndipo ambapo tunahitaji kumsikiliza Roho. Tunahitaji kumsikiliza Roho. Kichwa cha ujumbe kinasema ufalme unaotawala. Kichwa cha ujumbe, ufalme unao. Kumbe kuna tawala zipo, lakini mwisho wa somo letu tutakita nanga yetu kujua ufalme unaotawala. Naomba watu wa projector tafadhali na msomaji wetu. Tutasoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, pia Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Naomba msomaji tafadhali.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Asante sana. Hawa ni watu wawili tofauti. Yesu na Yohana wanazungumzia kitu kimoja kwa wakati tofauti. Wote wanasema jambo moja kwa wakati tofauti. Na sijui nini ambacho kiliwapelekea kila mmoja alianza hayo maneno mawili. Kila mmoja alianza na tubuni, alafu kisha ufalme wa ume. Agano Jipya tu peke yake, neno ufalme wa mbinguni umekaribia limerudiwa mara 67 mpaka 70. Na kitabu cha Mathayo neno hilo au yenye mfanano huo ya kuelezea ufalme wa mbinguni limerudiwa mara 32 hata mara 35 kulingana na tafasiri ya Biblia. Tuna Biblia zenye tafasiri tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna zingine zilifika kwa habari ya andiko hilo au neno hilo akafikia mara 35 kwenye Mathayo peke yake. Kwa hiyo Mathayo anakaribia nusu nzima ya hilo neno akizungumzia ufalme wa mbinguni. Na condition au namna ambavyo Ili uje, ili ufike, anasema tubuni. Imenishangaza sana. Embu tuangalie mifano mingi ya Yesu. Haleluya. Anazungumzia ufalme wa mbinguni mpaka nikashangaa kwenye kitabu cha Mathayo. Hatutakwenda andiko kwa andiko, lakini uelewe kwamba ufalme wa mbinguni, moja ya mifano yake alizungumzia mtu aliyepanda mbegu njema. Mnafahamu hiyo story. Akaja akazungumzia ufalme wa mbinguni umefanana kama punje ya haradali. Mnafahamu habari hiyo. Akaja akazungumzia ufalme wa mbinguni umefanana na chachu iliyochachua donge zima. Watakatifu, mnafahamu habari hiyo. Akazungumzia ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyegundua hazina iliyositirika na kisha akauza mali zake zote ili aende akanunue ile ploti na kisha ili awapate ile mali. Habari hizo watakatifu mnazifahamu. Hakuishia hapo, akazungumzia habari ya ufalme wa mbinguni kama juya lililotupwa ili liende likakusanye samaki, na mwisho tunaona lile juya likavutwa. Alafu baada ya kuvutwa lile juya, mfano ule anazungumzia wakachaguliwa samaki na samaki, sa aina kwa aina, walio wema. Habari hiyo watakatifu mnaifahamu. Anatufundisha nini kwenye sala ya Baba yetu? Anasema tena, msalipo, muombapo, semeni ufalme wa mbinguni uje. Ufalme wa mbinguni uje. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Aha. Sasa kuna tukio linakuja linaashiria huyu mfalme ambaye amezungumzwa na Yesu mwenyewe na Yohana kwamba anakuja, ufalme unakuja. Tusome Yohana sura ya 12 mstari wa 13. Hebu sasa tuone huu ufalme umeshakuja. Yohana 12 mstari wa 13.
Wakatwaa matawi ya mitende wakatoka nje kwenda kumlaki.
Wakatoka nje kwenda kumlaki. Wow, ehe.
Wakapiga makelele,
Wakapiga makelele.
Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Haleluya. Hebu chukua tukio hili sasa. Kashafundisha, kashatoa mifano, watu wakaelewa. Anatuambia Yohana, hawa watu wamesimama sasa. Na katika Injili nyingine inazungumzia vizuri sana kiasi cha kwamba hawa watu wakawa na furaha, wakawa na shangwe, matende ile miti ikanyanyuliwa na nguo zikatandazwa. Hapa Yesu amepanda mwanapunda anaingia Yerusalemu. Swali tujiulize, kwa tukio hili ndio ufalme ulikuwa umefika? Amepanda punda, Vigeregere, shangwe, hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ndiyo, amekuja kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Kuna mahojiano yanafanyika kati ya Pilato na Yesu. Wamekwisha mkamata, wanamchukua kwenda kumshitaki. Pilato anahojiana naye, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Alijibuje? Wewe wasema. Haleluya. Wewe wasema. Akaishia hapo. Kwa hiyo ufalme umekuja au bado? Sasa tumeona namna gani inavyoweza kuwa katikati ya jamii mtafaruku mkubwa anapojitokeza mtawala mwingine mwenye ufalme wake, mwenye mamlaka yake, mwenye uwezo wake. Tawala iliyoko kwenye utawala lazima itafanya jambo la kuhakikisha, hivi huyu kweli au anatingisha kiberiti? Ni ajabu, ni ajabu sana. Wanajua utawala ni lazima uwe na nguvu, utawala lazima uwe na mamlaka, utawala lazima uwe na uwezo wa watu, ukawamiliki nchi, ukaimiliki maisha ya watu yakaenda yakiwa chini yako. Sasa Yesu kapanda punda, naam, wamemletea na alisema mwenyewe, nendeni katika kijiji, mleteni, alafu akampanda, kaingia Yerusalemu. Hili tangazo linanipeleka mbali sasa, linanipeleka mbali mno. Na huko ndiko ambako sasa tuzame kidogo ili tuweze kujua tawala inahitajika iwe ya namna gani. Fungua kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutarudi 44 mstari wa 26 mpaka 28.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Mstari wa 6 huo. Haya, rudi 44 mstari wa 26 mpaka 28.
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitaipanua mahali pake palipobomoka.
27.
Niviambiaye vilindi kauka, nami nitakausha mito yako.
Asante sana. Habari hii inamhusu Koresh. Koresh ni mtawala aliyepindua utawala wa Nebukadreza. Sasa tuangalie sifa alizokuwa nazo Koresh. Anabeba sifa tatu kubwa ambazo Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema, Koreshi nitampa uwezo wa kivita.
Mstari wa kwanza na wa pili kwenye 45 pale. Aha, anasema ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha nini? Mataifa mbele yake. Koreshi anapewa uwezo wa kijeshi aweze kutiisha mataifa yamfate anachotaka. Anasema nitavunja vipande vipande milango ya shaba, kukata mapingo ya chuma. Huu ni uwezo wa kijeshi Koreshi anapewa. Sifa yake nyingine anasema Koreshi atapewa uchumi. Mstari wa 3 anasema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Koreshi anapewa. Koreshi anasema, Mungu anasema kwa habari ya Koreshi kwamba nitampa uwezo sasa wa kuzungumza kitu na kitatokea. Na si jambo lingine, anamwambia Koreshi, mtumishi wangu, nitakupa uwezo wewe sasa wa kutamka neno habari ya Yerusalemu. Hawa watu wako utumwani, sasa utazungumza neno ili waweze kurudi na Yerusalemu ijengwe upya, kuta za Yerusalemu zijengwe tena. Kwa hiyo maeneo haya matatu, uwezo wa kivita, uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kuzungumza, Mungu mwenyewe anamtafuta Koreshi ili aweze kumpa huo uwezo. Vitu vingine vya kumfahamu Koreshi. Koreshi ndiye ambaye si Myahudi, mpagani nje ya Wayahudi, lakini Mungu anamuita masihi wangu, mtumishi wangu. Tafuta Biblia yoyote, hutapata Agano la Kale mpagani nje ya Wayahudi asiyekuwa na tohara anaitwa masihi wangu, ila ni Koreshi. Huyu Koreshi hapa tunapopatazama, tunapopaangalia, huu ni unabii wa Isaya na anauzungumza. Hii ni miaka 150 ndipo atakapokuja kuzaliwa Koreshi. Kwa hiyo tumerudi nyuma sasa, tuko miaka 150 hapo sasa kwenye unabii wa Isaya kwamba Koreshi atakuja. Koreshi ni mtumishi wa Mungu. Koreshi atakuwa na nguvu. Koreshi atakuwa na uchumi mkubwa. Koreshi ndio huyo ambaye atanenea mambo kwa habari ya ujenzi tena katika lile hekalu. Hivyo Koreshi amepewa uwezo mkubwa sana katika tawala. Ni tawala kati ya zile tawala nne za kale zenye nguvu, zenye uwezo na mamlaka ya ajabu sana. Koreshi aliteuliwa na Mungu. Alifanyiwa hivyo kwa sababu za msingi sana, za msingi sana. Na hiyo sababu ndiyo ikamfanya Mungu amtafute huyo mtu ambaye atakuwa mtumishi wake, ambaye ndiye atakayefanya makusudi yake yaweze kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu Sasa tuondoke hiyo miaka 50, 150 ya huko nyuma, kipindi cha Isaya. Hebu twendeni sasa kwenye utimilifu wa hizo nyakati. Fungua Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza. Naomba msomaji.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa nani jamani?
mfalme wa Uajemi,
Mfalme wa wapi? Kwanza nigusie hapo. Uajemi ni wapi leo hii? Uajemi ndio nchi ambayo mpaka dakika hii ina hii spirit ya nguvu za kijeshi ambayo inasumbua watu wa magharibi. Nafikiri umeshafahamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii spirit wanayo tangu kipindi hicho. Kwa hiyo Koreshi alitoka katika hako ka nchi. Labda darasa baadaye mtaulizana sana, wacha niweke wazi tu. Haleluya. Uajemi ndiyo Iran. Kwa hiyo wanapopigana na Uajemi wangerifaa Koreshi alikuwa ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji wangu.
ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa.
Oho, ili neno lililosemwa kwa kinywa cha nani? Yeremia, ukisoma ile 25 mstari wa 12 linakuja kutimizwa. Hebu tusome hapo, maana hili ni darasa takatifu kabisa la Bwana.
Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia,
Miaka hiyo 70 itakapofanya nini?
nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile,
Nitamwadhibu mfalme wa Babeli kupitia nani? Koreshi.
asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele.
Amesema Bwana, kwa sababu ya uovu wao. Naona. Kwa hiyo unabii sasa unatimia. Wakati unabii unatimia sasa wa Koreshi kuja kutawala, hatuna muda wa kuchambua vizuri habari za Koreshi. Mambo ya Midopesha pale ni mapana sana kumfahamu Koreshi. Lakini tu itoshe kwamba hapa Yeremia naye anatoa unabii, na hapa sasa tunaona hawa Wayahudi wako utumwani, wanasubiri Koreshi aje ili aweze kufanya nini? Kutimiza unabii kama alivyozungumzia Yeremia. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na shauku kubwa. Walikuwa wakisubiri, walikuwa wakihitaji kuwa huru. Lakini kuna mtu ambaye atakuja asimame na atoe tamko, na hilo tamko liwe. Kwa hiyo nguvu ya Koreshi ya kijeshi tunaiona pia katika Danieli. Danieli sura ya 7 mstari wa 5.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu iliyokuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Jamani, ufunuo wa Danieli kumfahamu Koreshi, anamuona ni dubu. Na habari hizi ukizisoma vizuri utaona ni jinsi gani dubu alivyokuwa na nguvu.
Anaonekana dubu mwenye mifupa mitatu wapi? Kinywani kwake. Maana yake nini? Maana yake Koreshi aliweza kupiga Babeli, akaipiga nchi ya Lydia, akaipiga Egypt. Haya mataifa matatu yalikuwa pia ni mataifa magumu kuingilika kuyatawala. Lakini Koreshi, kwa kuwa tulisoma katika Isaya, anapewa uwezo wa kupiga mapindo ya chuma na kuingia. Kwa hiyo ugumu wa hizi nchi tatu kivita, ilikuwa ni ngumu kutawala Misri. Kwa lakini Koreshi aliweza akaenda na akapiga yale mataifa matatu vizuri tu. Huyu dubu nguvu zake, uwezo wake alivyotuonyesha Danieli, ndio huyu sasa Koreshi ambaye tunahitajika tufahamu. Tukumbuke tunataka tuangalie ufalme, na tupo kwenye nini? Ufalme. Koreshi baada ya kumilikishwa uwezo mkubwa na nguvu za kijeshi za kutosha, ndipo katika uchambuzi tunamwona Danieli anamfafanua dubu ambaye amekaa upande kidogo, upande mmoja umevimba juu na upande mmoja uko chini. Hapa ni namna gani ambavyo dubu alivyokuwa na uweza baada ya Koreshi alivyogeuka na kuasi. Kipindi cha Nebukadneza alivyoasi, akageuka akampiga kwanza jirani yake. Ndipo tunapopata zile habari za Umedi na Wajemi. Sasa akampiga Umedi, akamchukua, hakumuua yule mfalme, akamwambia kaa hivyo hivyo, sitokuua, ila sasa tupambane tuhakikishe tunatawala dunia. Kwa hiyo uwezo mkubwa ambao ulitumika kivita haijawahi kutokea katika nyakati zile. Hakuna tawala. Mungu mwenyewe alimwambia kwamba mataifa yote nitayanyenyekesha wapi? Chini yako Koreshi. Na ukisoma habari zile, Mungu mwenyewe anasema ninakuita kwa jina Koreshi hata unijui. Ninakuita Koreshi kwa jina, hukuwa mtu wangu, lakini nakupa kazi, wende ukatawale. Sasa hebu turudi, tunaona ule wito wetu wa ufalme wa Mungu unafanya nini? Yatupasa tufanye nini? Tutubu. Tumeona jinsi gani taifa ili liweze kutawala ni namna gani linahitajika liwe na nguvu za kijeshi, za kiuchumi, za kimamlaka. Sasa anapokuja kutamka wazi kwamba nahitaji mwende sasa, mrudi nyinyi katika nchi yenu mlikotoka ya Yuda, mwende mkajenge nchi yenu, mwende mkajenge hekalu. Mungu alikuwa wa ajabu sana. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya msingi kumtafuta Koreshi, ampe nguvu, ampe uweza ili aweze kutawala na kisha aweze kufanya maamuzi ambayo watawala wengine sio rahisi. Na tunamwona Koreshi katika habari zake ni kwamba aliwasapoti Wayahudi, anawapa ruhusa, anawasapoti kifedha. Ukisoma zile habari utashangaa sana.
Hakuna mtawala mwingine awaye yoyote ambaye anawapa watumwa ambao alikuwa nao, kwanza rudini mkajenge. Na kule kujenga lile hekalu kulikuwa kunasababisha warudi kwenye desturi zao za ibada ambazo walikuwa wameziacha. Ina maana waache miungu ya kina Koreshi, sasa unawaruhusu watumwa uliowatawala warudi. Ni jambo la ajabu sana. Na moyo huu ndio Mungu ambao aliutafuta na ndio aliweka katika kifua cha Koreshi kwamba wewe ninakuweka, lakini nakupa moyo ambao wa maridhiano, utawala ambao wa maridhiano, uwarudishe watu wale, muda wao wa utumwani umeisha. Tunafahamu sasa kumbe tawala yoyote kuna kitu kinaitwa tunu. Wangapi unajua tunu za Tanzania? Wewe zinazungumzwa, si tunu yetu amani, umoja, mshikamano, sijui haya. Mimi familia yangu tunu yetu tunapendana. Haleluya. Sasa ipo tunu moja katika ufalme wa Mungu. Tunu ya kwanza kabisa ni utakatifu. Ndio maana ufalme unakuja, tubuni. Na hakuna falme nyingine yoyote duniani yenye tunu hiyo. Huwa najivunia hapa. Haleluya. Alafu kuna tunu ndani ya huu ufalme wa Mungu. Unapokuja sasa ndani yako. Nitoe kielelezo hiki kwanza ili tupate msawazo mzuri. Hivi rais anapokuja nchini akafika airport akatua pale, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nani, wa jeshi, wa polisi, wote wanakuwa wapi? Wanakuwa wapi? Airport, sio? Rais anakuwa kashafika nyumbani Ikulu, si ni bado? Aha. Lakini si kesha? Kasha? Aha. Ndicho kielelezo ambacho nitakuachia leo kwamba ufalme wa Mungu umekuja, lakini utakuja kukamilika katika nyakati za utawala wa Kristo hapa duniani. Si tupo pamoja hapo? Nataka tuwekane vizuri, nataka tuende pamoja. Sasa nini ambacho kinaangaliwa katika ufalme wa Mungu, katika zile tunu za kimungu za ufalme wa Mungu? Cha kwanza, moyoni mwako, kwa sababu ufalme wa mbinguni tumeambiwa hauji kwa kutizama hivi na kwa kuangalia hivi, bali ufalme wa mbinguni uko wapi? Ndani yako. Haleluya! Ufalme uko wapi? Si ndio maandiko yanasema hivyo? Umekuja au tuutarajie? Uko wapi? Na ukiingia ndani yako ufalme wa mbinguni, tunu ya ndani ya moyo ni amani, haki na furaha. Huu ufalme ukisha sasa kuja ndani yako, maana tumeambiwa umo ndani yako, huu ufalme uko ndani yako. Kwa hiyo kinachohitajika huko ndani ni haki, amani na wokovu. Ni tunu ya jumla. Utakatifu ni tunu ya jumla ya watakatifu wote. Lakini huyu Yesu anapokuja na kuingia ndani yako kutawala sasa, yeye anakuja Roho Mtakatifu ndani yako, tayari Unahitajika uwe na amani, unahitajika uwe na haki, unahitajika uwe na nini? Furaha. Na ndio maana Biblia inasema furaha nayo wapa si kama ulimwengu unavyofanya nini? Tunayo furaha. Tunayo furaha. Basi ufalme umefika. Ufalme umefanya nini? Unayo amani. Unayo amani. Ufalme umefika. Watu wa Mungu, habari hizi ni nzuri sana. Nini ambacho kinatafutwa sasa kwa Paulo? Anaanza kusukwasukwa na kuangaliwa nini alichokikosea kwenye utawala wa Rumi. Anachotafutwa pale mpaka anajitetea, jamani, mimi ni Mrumi. Ni Mrumi wa nini? Ni Mrumi wa kuzaliwa, sio wa kununua. Anachotetea ni nini hapo? Ni unyoofu, kwamba mimi jamani ni mnyoofu ndani ya mamlaka hii, wala sina shida na nina haki zote. Na hapa sasa ana maana ya kwamba mimi sikuwa wa kuchovya uraia wangu, mimi sio wa kuchonga chonga. Watakatifu, tuepuke kabisa ndani ya ufalme wa Mungu. Hatuhitaji watu wa mchongo mchongo. Hatuhitaji watu wa kuchovya. Yaani wewe ni mtoto alafu unachovywa, yani unachovywa. Haleluya. Tunakataa katika jina la Yesu. Sisi tunaye Baba ambaye ni mtawala wetu, ni mfalme. Kama alivyojidadavua mwenyewe kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Tubuni. Tunu ya kwanza katika ufalme huu ni kuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Tunayo mengi ya kuongea, lakini muda wetu, nyakati zimetutupa mkono. Ni budi kuelewa kwamba sasa kilichokuwa kinatafutwa kwa Paulo ni unyoofu wake. Anaishije ndani ya utawala? Unachukua hatua gani ndani ya utawala wa Mungu mtakatifu? Mtakatifu wa Mungu, ninakuhitaji hitaji moja tu. Wewe ni mtu muhimu sana katika ufalme huu. Je, hizi tunu unazo? Je, hizi tunu unazo? Yupo anayetawala, yupo anayemiliki. Na katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, hapo utakuta ni orodha ndefu ya watu ambao hawataurithi ufalme wa nani? Hawamjui ya kuwa wadhalimu. Kwenye Kiingereza udhalimu wameweka wicked. Hawataurithi ufalme wa nani? Sasa ukiangalia pale chini kuna tafasiri nyingine hapo ya Kiingereza haikutumia hilo neno, imetumia wicked. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunahitajika tuangalie tunu za ufalme wa Mungu. Tunu hizo tunazo, tunu hizo tumezishikilia, tunu hizo tunaishi nazo. Tunapotembea na tunapoishi tunazingatia kwamba sisi tu mabalozi wa ufalme wa Mungu. Embu wakati huu, embu nenda mbele za Bwana ukijiombea. Na kama yupo mahali ulipo hapo hapo, tutaomba pamoja. Tutaomba pamoja. Kama unahitaji msaada ili Bwana aweze kukutokea, kuna mahali ndani ya ufalme huu kufanya vizuri, au kuna mahali tumepigwa, lakini Mungu bado ni wa rehema, Mungu bado ni wa huruma.
Hebu nenda mbele za Bwana. Wakati huo pia, hebu waimbaji wetu watupe wimbo ambao utatupeleka vizuri katika maombi yetu.